Ruto amekanuzi wa unyunyiziaji wa River katika siku ya tano ya maendeleo eneo la Pwani. Ameshabikia mradi huo na kuwa nguzo muhimu kuimarisha na hifadhi ya chakula nchini na kubuni nafasi za ajira. Hii
Ya tatu ya ziara yake eneo la Pwani, Rais unyunyiziaji maji wa Bura kukagua shughuli za upanuzi zinazoendelea, akisema mradi huo mkubwa katika taifa la Kenya na utahakikisha taifa chakula cha kutosha na taifa kwa ujumla.
Hii mradi lazima tuitumie katika kuzalisha chakula ya watu wa Tana River na chakula ya watu wa Kenya. Hapa kwenu Bura tunataka hizi ekari 25,000 kabla ya 2027 tuwe tunalima mpunga na tunazalisha chakula, ndio mpate chakula na mtusaidie kulisha Wakenya wengine.
Tunalete mchele kutoka ng'ambo, tunatumia rasilimali za kigeni na tunapata hasara kubwa. Sasa nyinyi tunataka mjiunge na ile watu ya huko Kirinyaga ya Mwea, mlime mchele ya kutosha, mlishe hii watu ya Nairobi, mtawalisha. Alafu nyinyi mkiwalisha, muweke pesa kwa mfuko, mfanye mambo yenu.
Mradi huu ambao unapanuliwa kutoka ekari 12,000 hadi ekari 25,000 unapania kuzalisha magunia zaidi ya 950,000 ya mchele na magunia 500,000 ya mahindi kila mwaka. Rais akisema utasaidia kuondoa soni ya njaa nchini.
Mradi huu una manufaa makubwa sana kwetu. Sisi tuna uhaba wa chakula wa asilimia 64.7 kufikia mwaka jana. Hiyo food insecurity situation, mheshimiwa, imetutatiza mno.
I don't have an iota of doubt that you will deliver this project and many for the Republic of Kenya. Thank you for that project.
Njia ya kuo